Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo nipo kijiji cha Chunguruma, kitongoji cha Tumbuju Pwani, na kitu kilichonileta kikubwa ni kuna mama mtu mzima na kaka yake ambao wametoa eneo kubwa. Watoto wa mzee Yusuf wamejitolea eneo kwa ajili ya kutengenezwa madrasa ya watu wazima. Haswa TV tumefika kwa ajili ya kushuhudia eneo hilo lililotolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haswa TV tunawaomba kupitia YouTube channel yetu, wa mama, wa baba, vijana, watu wazima na watoto wenye uwezo kufika Tumbuju Pwani. Kuna viongozi kutoa michango yao yoyote ile ambayo watajaliwa kwa ajili ya madrasa hii kujengwa ili watu wazima wajifundishe wote. Tunafahamu ambao tupo katika kisiwa cha Mafia, Tumbuju Pwani ukubwa wake, lakini pia na baadhi ya changamoto ambazo wanapitia hususan katika mambo ya changamoto kimalezi, mambo ya ukatili kutokana na wingi wa watu waliopo hapa. Imani yangu madrasa hii ikikamilika, wengi watajifunza na vitendo hivi vitapungua. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Sheikh Maalim Abdillahi Muhammedi Yahya, ni mwalimu wa Almadrasatul Ihyauddini Tumbuju Mafia wa Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uwezo na fikra tukaweza kuhudhuria katika haya maeneo, na kiukweli tumekuja hapa, mimi ambaye ndo nilioitwa kwa ajili ya kukabidhiwa ili eneo pamoja na kabineti yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwombea dua bibi yetu huyu aliotoa ili eneo kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelee na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waishi vizuri watoto wake na yeye mwenyewe kwa alipo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Shime alaikum Waislam, tuna shida katika jengo letu, tupate michango mbalimbali lengo kukamilisha waweze kusoma. Ile eneo alolitoa ni kwa ajili ya matumizi ya dini na tumelipangia matumizi ya masomo ya watu wakubwa. Kwa hiyo shime alaikum, tuungamane katika haya kama Allah alivyosema, wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Basi tuungamanikeni katika haya maeneo Tumbuju Pwani hii, ili mradi inawirike kwa uweza wake na nguvu zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Niko na bibi yangu ambaye binti Yusuf, mashallah, bibi ambaye ndiye ametoa eneo hili na pamoja na kaka yake kwa ajili ya kutengenezwa madrasa ya watu wazima.
Yeye pamoja na kaka yake
Eneo ni kubwa bibi, hongera na hongera sana. Jitambulishe jina ili watazamaji wakufahamu.
Fatuma Yusuf,
Fatuma binti Yusuf.
Fatuma binti Yusuf.
Tuzungumze mama, kwa nini umeona hili eneo ulitoe kwa ajili ya kutengenezwa madrasa?
Tupunguze fujo kidogo.
Punguza fujo. Kuna watu wana maeneo yao mengi lakini hawawazi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unawaambia nini mamangu?
Siwezi kuambia chochote, lakini mimi naona nijitolea, nimetoa kupata eneo hili kwa mambo ya Mwenyezi Mungu.
Kuna mtu yoyote ambaye alikusukuma ili utoe au nafsi na moyo wako?
Hakuna mtu alionisukuma, nafsi ya moyo wetu tu wenyewe. Alikuja mtu akatuamsha, alipotuamsha tufata, hatukusukumwa.
Ndio. Kwa maana yake kuna mtu ambaye aliwashauri. Na ushauri mzuri pia ni dawa. Mama, bibi yangu, uzungumze neno na vijana ambao tunawaona wanachakarika kwenye utafutaji wao wa mali, lakini wanasahau kwenye utafutaji wa mali kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waambie neno,
Nisemeje tena?
washauri tu, washauri neno lolote kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nimetoa eneo kwa ushauri wa Mwenyezi Mungu.
Na yaani waambie neno vijana na wao wawe na kawaida ya kutoa
Na hao vijana wawe na kaida ya kutoa kwa miuzi ya Mwenyezi Mungu.
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asante sana mama, Mungu akubariki na kulipe heri.
Heri, dai, shukrani.
Shukrani. Asante.
Mimi jina langu Mohamed Mbwera, nimetoa lile eneo kwa nia ya kumtolea sadaka mwenyewe marehemu pamoja na sie watoto, sie tuko watoto wawili tu. Vijana hao wanakwenda kule, vijana mtoe mali nyingi, mna pesa mnapata, mtumie, tumtoe mambo kama haya. Lakini huko mlikokwenda huko siko.
Watoe sadaka.
Watoe sadaka. Kule mlikokwenda siko, angawa naona raha lakini ya dunia.
Wazazi wa hapa tunawashukuru hawa wenzetu na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa imani.
Naomba kina mama wenzangu wawe na moyo kama huu waliokuwa nao hawa wenzetu wa kujitolea mambo ya Mwenyezi Mungu kama haya. Tunawaombea kila la heri na tunawaomba kina mama wenzetu ambao wana maeneo kama haya, tunawaomba wajitolee kwa swala kama hili la dini.
Nashukuru kwa mama huyu
Mwite nani? Mwite Binkovo. Yupo?
aliokuja hapa eneo letu. Namshukuru Mungu kwa vile mnaomba salama na amani yetu.
Mimi nimesimama hapa kutoa shukurani za huyu kijana aliotoa eneo hili. Mungu amjalie baraka, amjalie salama, amondoshee matatizo kwa haya aliyoyafanya. Kusanyika hapa kusoma maneno ya kipumbavu pumbavu tutayaacha kwa muda ule.
Ni mzee Kasimu Yahaya, mzaliwa hapa Tumbuju. Kuna mzee wetu kumejitolea uwanja kwa sababu mambo ya kidini, na alhamdulillahi rabbil alamina, uwanja kenda kwa mashehe kupeleka habari hizo kwamba mimi najitolea hapa kwa sababu ya kidini. Kwa hivyo tumekusanyika hapa kuupokea ule uwanja tufanye mambo ya kidini. Kwa hivyo alhamdulillah, tumejaa Waislamu chungu mzima hapa, tuna uenzi wa uwanja na tunauzunguka na tumefurahi kwa kufanya mambo ya kidini mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amjalie endi peponi kwa kufanya hivyo.
Natahamasisha vijana wenzangu na wakubwa tutoe michango ili lijengwe kwa haraka.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu Almadrasatul mbalimbali tuliohudhuria hapa, ndugu Waislamu, tunashukuru kwa mwenzetu kujitolea kiwanja ambacho kitajengwa madrasa watu wakubwa. Tunahitaji mchango wenu.
Mimi naitwa Mwalimu Hassani Yahaya, ni mzaliwa wa hapa hapa katika kitongoji cha Tumbuju, na mimi kwanza nashukuru kwa kuweza kulifanikisha jambo hili. Leo tupo hapa katika uwanja huu. Huu uwanja kuna bibi mmoja au mama yetu anaitwa Binti Muhammad, Ndawako Binti Muhammad au Bi Mwehu, amejitolea kwa ajili ya fi sabilillah. Hapa tuna lengo la kujenga madrasa ya watu wakubwa, kina baba na kina mama. Kwa hiyo tupo hapa tunahamasishana na vile vile tunahamasisha wenzetu waliokuwa nje ya hapa watusaidie, kwani sisi hatuna nguvu kuijenga jengo hilo, isipokuwa tunaomba msaada yao, na vile vile tunaomba kama kuna watu wengine ambao wana maeneo kama alivyokuwa na maeneo huyu mama, nao vile vile wajitolee, kwa sababu huko tunakokwenda hakuna kitakachotusaidia isipokuwa ni zile ambazo amali zetu tunazofanya hapa tukiwa kujitolea kufanya ibada. Kwa hiyo tunaomba mashariki ya Tanzania, magharibi ya Tanzania, kwamba mtu yoyote mwenye uwezo atusaidie ili tupate kufanikisha jambo letu la dini. Tuna watoto wetu wadogo hapa hawana kituo cha kusoma, tuna wazee wetu wengine wanataka kuswali hawajui. Kwa hiyo hiki litakuwa ni kituo kwa hapa kwetu, kituo maalum kwa ajili ya kufanya mafunzo ya kufanya ibada.
Ni jambo ambalo lilikuwa kubwa kabisa, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi mama yetu aliyetangulia mbele ya haki, kwani ni jambo ambalo linahitajika kwa kila Muislamu, kila mtu mmoja wapo aliyokuwepo katika maeneo yaliyokuwepo hapa au mbali ya maeneo haya, sehemu yoyote wanayonisikia, basi wanahitajika na wao wawekeze kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wapate kusoma, kwani kusoma Qur'ani ndio ni jambo la kwanza ambalo hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa katika pango alielezwa, alifundishwa na Jibrili kuisoma Qur'ani, kwani tutapoisoma Qur'ani ndio tutamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tutajua makatazo yake na maamrisho yake, na pia ndio tutatengeneza majambo ambayo yatakayoweza kutupeleka kwake Allah kwa usalama na amani, kwani hapa sisi tunapita. Tunakuombeni wote mliokuwepo huko mnanisikiliza, tunaomba misaada yenu ili lijengo liende na liwe vizuri kabisa.
Kama alivyosema mwenyewe Mungu, talibul ilmu afdalu inda Allah, mtu yote ambaye anayetafuta ilmu ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani hata michango yako ambayo utakayoitoa kwa ajili ya madrasa ambayo tunataka tujenge, basi nawe Allah itakuwa ni mmoja amekujumuisha katika watu waliotafuta ilmu. Baada mawili matatu hayo, mimi naomba msaada zaidi kwa Waislamu wenzetu popote wanapotusikia na popote wanapotuona, basi inshallah watuletee Chochote ambacho hatujaliwa kutuletea.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.